Tumekagua maeneo Nyamkazi huko Omkigusha, tumekwenda kwenye ziwa, tumekuta jinsi ziwa Victoria sasa maji yake yamekuwa mengi, level imekuwa imepanda na imeanza ku overflow mpaka bichi zetu zote zimezama kwenye maji, na kiko kisiwa kimoja kilishakuwa kimezama, lakini bahati nzuri kisiwa kile hakikai watu, kilikuwepo kwepo tu. Tumeshafika kule kisiwani kwenye visiwa vile viwili kwenda kuwaona, maji yalikuwa yanaanza kujaa kwenye baadhi. Tulishawaambia wale wananchi wa kwenye visiwani waanze kutoka mapema kuja nchi kavu, lakini nirudie tena maelekezo ya serikali, wale wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi waondoke katika hayo maeneo waende kwenye maeneo ambayo ni salama. Nimefurahi kwamba nimeenda Nyamkazi, watu wameondoka, wachache wapo, lakini hawako kwenye hali ya hatari. Lakini hata kule visiwani zile nyumba ambazo tulikuta wakati ule nyumba 12 zimeshaanza kupatapata maji, wao nao wameshaanza kuondoka. Lakini nirudie agizo la serikali, wale wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi wasisubiri twende tuwapelekee mitumbwi kwenda kuwaokoa, watoke, kwa sababu mvua bado zinanyesha na sasa tumeingia kwenye masika, na utabiri wa hali ya hewa siku zote tunaambiwa hizi mvua kwa kweli ni nyingi sana, kwa sababu hata mto Kagera umeshaanza ku overflow, unatengeneza mafuriko. Mto Kagera ambao ndio unapampu maji kwenye ziwa letu, hata mto Ngono nao hivyo hivyo umeshaanza, umekuwa una overflow. Ukienda pale Kerebe pale daraja unaliona liko kule, lakini kabla hujalifikia daraja maji ni mengi kiasi ambacho tumezuia magari na wananchi wasipite. Kwa hali iko hivyo katika wilaya ya Bukoba na hata kule Bukoba vijijini, jiografia yake sasa namna ya kufika maeneo inakuwa ni ngumu. Barabara zimeshajifunga, watu wanazunguka sana, wengine wanazunguka kupitia Akiaka na kadhalika na kadhalika, na sehemu pekee kwenye ile kivuko chetu foleni inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wenzangu wilaya ya Bukoba waondoke kwenye maeneo hatarishi mpaka mvua hizi zitakapokwisha, mpaka hali itakaporudi hali yake ya kawaida. Tusibishie. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa mbishi, lakini tukaenda kuokoa, tukamtoa, tukampeleka nchi kavu. Hakuna sababu ya kung'ang'ania kwenye nyumba ambayo unaona maji mchana unaona yanakuja, usiku umelala huyajui yanakujaje, unaendelea kubaki katika eneo hilo. Lakini nashukuru mpaka sasa wananchi wa wilaya ya Bukoba hatujapata madhara yoyote kwa maana ya kifo. Wote wamekuwa wanatii maelekezo ya serikali na tuendelee kutii maelekezo ya serikali.